Mudavadi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni ametembelea kituo cha mawasiliano cha masuala ya uhamiaji jijini Nairobi ambapo amesifia huduma zake. Kituo hicho kimekuwa nguzo muhimu kwa Wakenya wanaoishi au kufanya kazi nje ya nchi, kikitoa huduma za dharura, msaada wa kiraia na ushauri wa kisaikolojia kwa Wakenya wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali. Akizungumza na watumishi wa idara hiyo, Mudavadi amewasifu kwa uzalendo na ustadi katika kuwasaidia wananchi wenzao. Aidha, ameahidi kuwa serikali itaendelea kuwekeza katika programu kama Kazi Majuu na kampeni ya Why Hire a Kenyan ili kuimarisha ajira za heshima na fursa za kiuchumi kwa Wakenya nje ya nchi.
We were having another meeting. The Treasury brought out their data, and in their statistics, they show that the diaspora remittances have now hit 5 billion and 80 US dollars. That contribution is helping us as a nation manage our exchange reserves, which are now 5 months cover. The money may not be coming directly to the government of Kenya, because I think that is also what we need to tell people to understand. It's coming into the economy of Kenya. That the moment you step out of the Kenyan boundaries, it's not our constitution that applies. It's not. Sasa ile chanting haki yetu, haki yetu, haki yetu under which constitution?